So kuna watu nasikia hapa wanasema eti ODM sio ya familia. My friend, umepotea. Wakati Raila Amolo Odinga alikuwa anaenda AU, aliwachia nani party?
Nyang' Nyong'o.
Nyang' Nyong'o, si ndio? Akarudi akafanya nini? Akachukua tena party. Unasikia? After Raila Amolo Odinga kupass, party imebakia nani? Then wewe uko hapa unasema ODM sio ya family. My friend, this is a property ya Odinga Odinga. Mimi nawaambia.
Kwa hivyo
Mimi sitaki. Hapana, sitaki. Hujapewa time.
uongo bana, uongo.
Hujapewa time. Mimi utanisumbua.
Nikuulize.
Sasa
Nikuulize. Sawa.
Order.
Ford Kenya si ya Wetangula.
Order, members.
Ford Kenya si ya Wetangula.
Order.
Ford Kenya ilianzishwa na Jaramogi Oginga Odinga. Wewe bana, usidanganye watu hapa.
Order. Order, members. Haya, order. Do you have point of information or question?
Point of information.
Eh?
Information.
Information.
Bwana Speaker, hii ni information yenye nataka kupea members.
Order, order, members, Bwana Luke.
These are general information.
Order. Kidogo tu.
Spika bwana, control huyu jamaa bwana.
Bwana Luke, please. Haya, bwana former president.
Yes, this is just a general information. Unaona the house is being misled, Bwana Speaker. Na this information is
Ewe, hapana urumula kusana. So sumbulanga. Huyu ananisukula kichwa. Na ni Mluya namjua. Mpaka nimuongeleshe kiasi. Wewe ongea.
Asante. Information is about the ownership of a political party. Na kikatiba, Bwana Speaker, an individual or a family cannot own a political party. But a group can own a political party. And this I will refer people back to the article that I mentioned before, that is Article 91. And if you allow me, I can even read it, Bwana Speaker. Inatuambia ya kwamba these political parties kuna structure yenye inaiongoza. Another thing yenye nataka kuinform people about, there is nothing about or rather like life member of a political party. Membership of a political party is condensed into two, Bwana Speaker. We have elected members as the officials of that party, and we have ordinary members of political parties. Yenye ni wewe na mimi wenye hatuna cheo katika political party. And this notion about ownership, I also want to say it this way. There is something called founders of the party. They enjoy what we call the de facto leadership of the party. Because they finance the party, they also can guide the party. And that is what people confuse to be ownership of party. That is my information, Bwana Speaker.
Haya, bwana Waria. Nafikiri umewekwa sawa. Wanasema ODM sio property ya Odinga.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, venye nilikuwa nimeanza, nimesema kuna book inaitwa Biltaria Book of Party. Hii ODM, Mr. Speaker, hii ODM yenye watu wanasema kama sio ya familia, then Oburu Odinga apatie Simba Arati kama sio ya familia. So mimi nawaambia hivi, future ya ODM na politics, mimi kama Oria TB, mimi ni maoni yangu, na wewe pia utakuja tu useme maoni yako na uende kwako. Nasema hivi, ingekuwa hivyo, yeye ndiye atakuwa anataka kuwe party leader wa ODM. Sasa yeye ndiye atuongoze. Na venye vitu zinaendelea, ma ODM wanasema 2027 wako na candidate. Na nini na UDA pia wanasema wako na candidate yao. So candidate itatoka hapa ODM na candidate itakuwa moja. Juu sahii wako broad based government. So mimi natoka na mimi hakunanga mtu anaweza ni convince. Mimi nimesema ODM ni ya family. Iwe kama uwezi amini we kaa. Lakini mimi sasa nimesema ODM ni ya family. Na we kama uamini, kaa hapo. ODM ni ya family na hakuna mtu mwenye anaweza hold ODM na kutunza ODM venye Raila Amolo Odinga alitunza ODM. Wewe unadhani aliletewa pesa ngapi auze party? Na alikataa kwa sababu alikuwa anajua umuhimu ya party. Kwa nini kila mtu anataka akuwe party leader wa ODM? Ukishakuwa party leader uko na hadi nguvu ya kuchukua nini? Ya kuchukua party. So mimi nawaambia hivi, kwanza kunanga kitu kama life member na member. Ati life member. Mimi ni life member wa ODM. Kwani wengine ni dead member? Hakuna kitu kama hiyo.
Point of information, Mr.
Hakuna kitu kama hiyo.
Speaker. Point of information.
So sitaki kukuwa informed. So nasema hivi, hii ODM itunzwe.
Speaker, huwa ameongea sana.
Itunzwe.
Watu ni wengi.
Na isipotunzwa mtaona mali hii party inaenda.
Tuko wengi bana. Tunaenda kuona second half ya Arsenal.
ODM ni ya familia. Na Oburu, chunga familia, chunga ODM kama bado huko.
Haya, amemaliza.
Kwa sababu mimi naona wakichukua hii ODM waweke kwa mkono mwingine, ODM itasambaratika. Itasambaratika. So ODM ni ya kitu ya family.
Sawa sawa, tumesikia.
Hakuna kitu yenye unasema ODM is a mafasi.
Tumesikia, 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 tumesikia. Acha niongee nione.
Simba Arati, Bwana Spika. Na sisi tulifikiria sisi ndio tunapewa uongozi ya hii chama, Bwana Spika, lakini bahati mbaya imerudi kwa familia, Bwana Spika. Na sisi tumejifunza kuwa ODM is a personal, a family property. Na ndugu zetu wa ODM mutatusamea sana. Safari hii sisi kama Wakisii hatuwezi tembea pamoja, na sisi tunawatakia safari njema 2027, Bwana Spika. Kwa sababu gani, Bwana Spika? Sisi tuko na candidate na ni Dr. Fred Matiang'i. Na huyu Matiang'i, Bwana Spika, hawezi simama na ODM, na hata akisimama na ODM hawezi pata, Bwana Spika. So mi namwambia Simba Arati, Bwana Spika, wewe Simba Arati umejifunza, usijilazimishe mahali utakwi. Hao jamaa ya ODM hawakutaki wewe, unakaa party leader jina tu. Kusema ukweli, Simba Arati lazima ufikirie sana. Sisi ndugu zetu tunakulilia sana, Bwana Spika, hatutaki upotelee ODM sababu huwezi pewa kama party leader, Bwana Spika. So mi naambia ndugu zetu, mkiona 2027 mnajiweza, uwanja ni mrefu, kuja tupambane. Mkiona 2027 mnapishana na Mkisii, kujeni. Wewe tulia, usijiulize mambo ya chama. So mi naambia Simba Arati, it is high time uanze kusupport ndugu yako Matiang'i. Wanaanza kung'ang'ania William Ruto, na William Ruto si wao, Bwana Spika. Saa hii, Bwana Spika, eti wanarasimisha William Ruto akuwe member ya ODM, Bwana Spika, na William Ruto ni party leader wa UDA. Eti saa hii wanasema eti Ruto na Sifuna nani party leader? Mbona mnarasimisha Ruto akuwe mtu wenu, Bwana Spika? Kama hamuna candidate 2027, shauri yenu. Hamwezi rasimisha William Ruto akuwe ODM. So mimi nawaambia safari hii kuja 2027 tuwanyoroshe. Thank you very much.
Nairobi mzima Obare.